Mume wangu umefika?
Eh?
Umeshafika?
Yaani Mama Kate, saizi hii masaa jameni, huu usiku huu,
Kwani kazi ilikuwa mingi, hata ingine sijamalizia, nitamalizia kesho asubuhi.
hata kama kazi ni mingi, saizi
Kazi nilikuwa mob. Saa narudingi saa hii kila siku.
umechelewa sana.
Kwani wewe umefika saa ngapi?
Mimi nimekaa
Hata umekunywa chai kweli?
sasa, nimekunywa nini nipatie?
Sasa ni nini? Hello?
Aki
Yes.
aki imagine yuko poa.
Kwani shida ni nini?
Aki hizi life mi siwezi na struggle sana.
Shida ni nini?
Aki maisha imekuwa ngumu siku, lakini hata sijui nifanye nini.
Kwani wanakutesa upati chakula ama?
Nakwambia maisha imekuwa ngumu, tunateseka sana.
Sawa, wacha niongee na shemeji yako alafu nitakwambia kama unaweza kuja huko.
Aki nisaidie please.
Sawa, lakini usilie, sawa?
Yes.
Sawa. Maisha ni ngumu.
Nani anakupigia hiyo simu?
Ni sister yangu.
Sister yako?
Naniambia mahali penye yako anateseka.
Sister yako TN huyu, TTN.
Eh, huyo mwenye alikuwa.
Atana sasa wewe unaongea na mimi na unaangalia chini. Unaongea na simu ama na skirt?
Sasa si stress yenye imenifikia ndio maana inafanya nafikiria.
Stress gani? Dada yako kupigia simu pia ni stress?
Sasa ni stress anateseka, unajua wazazi walituacha kama si ni watoto wadogo.
Ako kwa nyumba ama ako kwa kichaka?
Hata kama ako kwa nyumba na mtu anateseka.
Wife, wacha nikwambie leo, hakuna maisha yenye inakuja rahisi. Kila mtu ni kuhustle. Wewe sasa hata tukikosana naye sio lazima tunaenda sababu nateseka. Eh bwana, hiyo yako achana nayo. Sasa ndio ulikuwa unamwambia tuongee na mimi.
Si nilikuwa nataka kama unaweza kubali akuje afanye akikaa hapa hivi nikimtafutia mahali pa kwenda hata kama ni kazi. Aenda afanye kazi.
Akitoka kwake aende atafute kazi akae huko, sio kumleta hapa. Sawa?
Sasa atapita express akienda kwa kazi ama anakuja kwanza hapa anakuja.
Nimekwambia akitoka kwake asikuje hapa, itakuwa ya kwamba sisi ndio tunamweka vitina ya kumtoa kwake. Okay?
Sawa.
Kwa hivyo asikuje hapa, aende mahali hapa. Hapana, sitaki.
Ni sawa basi.
Hii nyumba tuko watu wangapi?
Ndio unajua. Sasa kwani nimekuambia tu akuje na unakataa? Ni sawa basi. Karibu. Karibu kwa nyumba. Niambie hapo umetembea aje?
Nimetembea tu but si poa hata. Mi siko sawa vile tu nilikuwa. Maisha imekuwa tu hivi basi. Nimetembea sana tu kaa kuna maji tu naweza nisaidia tu nikunywe.
Sawa. Acha nikuletee.
Yaani nakwambia nime struggle. Sijaipitia maisha kama yenye nimepitia. Nimesumbukana huku kukula ni shida, mashida tu. Mpaka nikasema hata heri mama na baba ingekuwa poa.
Sasa mimi nilikuwa nimeona hivi, ukikuja nikutafutie kazi ufanye, unaweza fanya.
Mimi hata kazi yote nikakaa nikajiuliza, mbona wazazi wetu walituacha?
Yaani hadi nimeshindwa, maisha imekuwa ngumu. Sasa nilikuwa nashindwa hata nifanye nini. Imagine hata namba yako nilikuwa nimesahau, nimetoa tu kwa rafiki yangu.
Sasa fanya hivi, fanya ukikaa hapa hivi. Niangalie kazi. Fanye kazi. Na ukifanya kazi, ukitafutia kazi ufanye. Tena mwanaume asikuje huko akakudanganya. Unajua huyo mwanaume alikudanganya tu hivi hivi, ulikuwa bado umri wako hujafika, ukaenda kuoleka.
Maana dadangu siwezi, amenifundisha. Hata siwezi jaribu tena, siwezi kukosea kwa sababu umenisaidia. Hata siwezi jaribu hata kidogo kusimama na mwanaume. Siwezi, mimi sikudanganyi, siwezi. Na shemeji kwani yako kweli?
Wako tu, lakini ametoka tu kidogo, ako tu karibu kurudi.
Na anajua kama niko hapa?
Hajakuona.
But anajua.
Nilikuwa nimemwambia.
Sikuja nikakuletea matatizo dadangu.
Na huyu hana shida, tutaongea tu na yeye.
Lakini yenye nimepitia, wewe acha tu.
Ni sawa. Acha tuombe Mungu.
Mami.
Sasa maisha ni ngumu.
Nakwambia dadangu nime struggle. Yenye nimepitia hata sijui nitaelezaje. Nimepitia maneno mengi sana, shida mingi hata.
Sasa hii ndoa ni hivyo tu.
Dadangu, mbona yako iko hivyo yangu?
We, usiseme hivyo. Usione tu hii nyumba ikiwa hivi ati maisha ni mzuri. Yenye napitia. Lakini kuvumilia.
Mimi hadi nikasema kwani mimi nililaaniwa? Yaani nilijiuliza maswali dadangu.
Lakini wewe fanya kazi, utapata tu ule mwenye mna, kama muda imeshafika sasa. Karibu. Karibu.
Yaani mimi nabisha mlango nabisha tu na hata ufungue.
Hata si unaanza na salamu. Pole kwa kazi.
Yeah. Shemeji mama.
Asante.
Huko. Karibu.
Asante.
Jisikie huru. Mama Kate.
Yes.
Si nikuone kidogo.
Sawa, nakuja.
Mama Kate.
Nini mbaya? Nini mbaya?
Mbona uko na madharau namna hii?
Nimefanya nini?
Jana tuliongeaje?
Sasa ulikuwa unataka aende wapi? Na mimi ndio sister yake.
Hii nyumba ni yangu ama ni yako?
Ai, hata kama ni yako, ulikuwa unataka aende wapi? Sasa mimi niache sister yangu ahangaike kwa sababu umekataa.
Sawa. Tutakuwa na mambo mangapi? Mawili. Wewe upike yako na yeye na mimi nipike zangu.
Sawa basi vile utaamua. Ama ni akitoka nitoke na yeye basi. Akitoka nitoke na yeye.
Sasa amekuja kuharibu ama kutengeneza? Maiti huwa aliye hai na kweli. Sasa hii ni huyu.
Kwani kuna shida dada?
Hakuna shida. Kuna kazi yenye nilikuwa nimemwambia ni ya kutafutia, ile alikuwa ananiambia.
Oh, kwa hivyo alikuwa ameshajua nimekuja.
Si nilikuwa nimemwambia tunakuja.
Oh, Mungu adai tena nitakuletea shida.
Ah, hakuna shida.
Oh, sawa basi. Sasa hiyo kazi kwa aje?
Ameniambia atanipatia majibu alafu nakwambia.
Oh, sasa ni ya kuishi?
Ah, sasa baada hapo sijui.
Oh.
Lakini naweza kuwa kwenda na kurudi.
Oh.
Ama unataka kuishi?
Ah, hata kwenda na kurudi pia si mbaya, unajua pia nimekaa kukaa na wewe, sasa natamani kukaa karibu na wewe.
Ni sawa. Acha mimi niende niandae chakula.
Si nikusaidie?
Wewe pumzika kwanza.
Ah, niko sawa.
Ah, pumzika kwanza, unajua umetembea sana, pumzika, acha niandae chakula na nita sawa.
Sawa. Sawa basi. Sawa.
Shem,
Yes.
karibu nyumbani.
Asante.
Jisikie kuwa huru. Hapa unakaribishwa. Sawa.
Sawa sawa.
Yaani ona tu ni kama mtu mwenye ako kwao ama kwake. Okay?
Sawa.
Mengine utaona baadaye.
But sasa dadangu alikuwa ameniambia sijui mambo ya kazi. Hiyo kazi iko aje?
Nilikuwa nishazungumza naye.
Nilikuwa nimemuuliza akaniambia hiyo. Akaniambia mlikuwa mmeongea mambo ya kazi. Sasa nilikuwa nataka kujua inaenda aje.
Ni sawa, acha nikaongee naye. Atakupa majibu.
Sawa.
Niko ndani.
Haya.
Sawa. Niko ndani, sawa.
Sawa.
Tita,
Yes.
hebu kuja hadi nimechelewa. Alafu niletee kibeti yangu yenye naendanga nayo kazi hiyo.
Yes. Sawa. Ai, na umechelewa.
Nimechelewa. Shemeji yako ako wapi?
Shemeji, si nimedhani ako huku. Ah, sijui mimi nimekuwa kwa jikoni.
Hebu mwambie namuita nataka kuondoka.
Sawa. Hata ndio shem.
Mama Kate, bwana masaa ni mbaya.
Yeah. Hata nilikuwa nataka kukuaga, mi nimeenda. Sawa, si ubaki.
Sinipeleke kidogo.
Alafu nimesahau. Uko na lunch kweli?
Ah, hata sidhani kama lunch iko.
Shika. Nitajipanga kwa hii. Alafu huyu mtoto muhakiki, wewe Kate muhakikishe umemuogesha, sawa?
Sawa. Sawa.
Si bado analala?
Eh.
Sawa.
Sawa.
Shem, wacha nipeleke dada yako kidogo na sawa.
Sawa. Come in. Oh, kumbe ni wewe Shem. Ingia.
Ni msafi.
Eh, ni safi kidogo tu.
Sawa sawa.
Eh, dadangu ameshaenda kazi.
Nimempandisha hapo gari kwa geti hapo.
Oh, okay. Oh. Sasa naweza kuletea nini?
Kidogo.
Useme Shem. Acha na simu. Nikusaidia nini? Kuna juice, kuna coffee, kuna kahawa.
Yes. Kidogo tu sawa.
Okay.
Ni sawa, ni sawa. Kitu saa 5 nitakuwa nimefika hapo. Hamna shida. Sawa.
Shem. Nini?
Asante, nashukuru.
Yeah.
Nikuulize shemeji, kwa shule ulikuwa unapenda mchezo gani?
Yes. Mimi. Ah, mimi kwa shule nilikuwa napenda kucheza rugby.
Ulikuwa unapenda kucheza rugby?
Yeah, nilikuwa napenda kucheza rugby. Yeah.
Then nilikuwa pia napenda music.
Music.
Yeah. Na wewe je?
Hii music ulikuwa unacheza kivipi?
Si unajua kulikuwa na music festival, sasa tulikuwa tunaenda like a group, tunaimba, tuna make wimbo hizi kama poems hizi wimbo. Then ikifika hiyo day ya music festival tunaenda.
Ulikuwa unapenda kutumia njia gani kucheza hiyo mpira ndio ushinde?
Sasa unajua.
Hello.
Hello babe.
Uko wapi baby?
Hey, niko tu kwa nyumba.
Mimi niko hapa kwa mlango. Kuja unifungulie.
Sawa, subiri kidogo. Tien, Shem,
Yes. Yeah.
kuna mgeni wangu ako hapo kwa mlango. Hebu mfungulie kwa hiyo mlango nje.
Okay.
Karibu ndani. Asante.
Hey babe. Umevuka my love. Ay, my sweetheart. My baby. Aki nimekumisi baby. Wa, karibu nyumbani.
Asante.
Jisikie huru.
Asante.
Karibu, karibu mpenzi wangu, karibu. Karibu kipenzi changu.
Asante.
Karibu, karibu. Hmm? Hujapotea?
Ah, mi niko.
Ni kweli nimepotea kidogo, but tu nile shughuli nilikwambia niko nayo. Nilikuwa naweka mambo sawa. But sasa niko free.
Oh, na hata sijakuja kukaa, nimekuja kukuambia ile zawadi yako iko ready.
Hey, babe, mbona ukaa?
So nilikuwa nimekuja kukuchukua tuende.
Hata mimi nimefikiri labda umekuja sasa wakati mzuri ambao mama mtoto hayuko, takaa kako kidogo.
Hapana. Ah, sitaki mambo mimi na mama mwenye nyumba.
Eh?
Hapana.
We babe. Ati umekuja?
Nikupeleka zawadi yako iko ready.
Are you sure?
Yes.
Uko serious?
I'm sure, babe.
Eh?
Yes.
Hey! We, kuanzia leo nakimbilia kwa gari?
Yeah.
Baby, nitakupenda. Na hiyo ndio maana wewe unafanya mimi nakupenda kusema ukweli. Na sidhani kama kuna mtu mwingine nitaipenda kwa hii dunia vile nakupenda hivi babe. I love you. I love you babe.
I love you too.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Eh, Tien, please come.
Yes.
Hata mimi bwana naweza fanya hata sky. Si anistulii kabisa. Tien,
Yes.
nataka kutoka kidogo.
Okay.
Natoka. Huyo anaitwa Michelle. Michelle, but uchunge mdomo. Isije kakuweka pabaya. Sawa.
Okay.
Chunge nini?
Ndio.
Hapa ulikuja tu kuishi. Kwa hivyo vile ulikuja kuishi hapa ndani, hapa yawache hapa please.
Okay.
Sawa? Baby nakupenda.
Nakupenda pia.
Narudi. Baby, unaninunulia gari.
Yes, baby.
Hey, baby nakupenda. Yeah.
Yes.
Naondoka. Nikisikia hii habari kwingine,
Lakini sasa shemeji,
nimekuambia sitaki mastori.
shem.
Sitaki story. Nikipata.
We, kai, yaani ni shema nafanya hizi vitu. Sasa mimi kai, sasa vile mimi namtamani, nitafanya aje? We, kumbe kuna mtu mwingine kando. Na siwezi ambia dadangu, hiyo nitakuwa naharibu ndoa yao. Sasa nitafanya nini? Sasa na mimi hali yangu itakuwaje? Oh, mimi nimesha lose sasa. Sasa nitafanyaje?
Eh? Wah. Habari yako? Kuna shida? Hmm? Sister, kuna shida?
Umeingia saa ngapi dada? Hata sijakusikia, hata sijakuona.
Hey, shida ni nini?
Hakuna, ni kuchoka tu.
Choka? Kwani kuna kazi gani tu hapa kubwa yenye umefanya hadi ukachoka hadi ukajisahau hivyo?
Ni kuchoka tu. Hata yaani ni kuchoka tu ndio maana nimefanya hivyo. Za kazini.
Shemeji yako amerudi?
Da. Shemeji yangu ameondoka, amesema atarudi tu.
Umemtayarisha lunch?
Hata lunch, nimetayarisha lunch nikamjaribu kumwambia kule but amekuwa kwa mwendo wa kasi, sasa hajanisikiza na akatoka tu akaenda. Hata mimi nimedhani amekuja kuchukua kazi, nilikuwa dhani kuna kitu imehappen because vile ametoka hajaongea na mimi. Nimeleta lunch hajakula, amesema tu anatoka anarudi. Sasa mimi nilikuwa dhani amekuja kuchukua.
Na wewe shida ni nini? Kwa sababu hayuko sawa.
Dada, mimi niko sawa. Mimi niko tu sawa. Ni alijua kuchoka tu.
Sawa. Wacha mimi niingie ndani, nimechoka. Nipata angalau maji ya kuoga. Tutaongea.
Sawa, alafu chai utaangalia hapo kwa jikoni nilikuwa nimekuwekea.
Ni sawa.
Haya dada.
Na mtoto ameoga?
Mtoto ameoga but ameenda kucheza, nikamwambia asichelewe. Akichelewa nitamwendea tu.
Sawa.
Haya. Sijui niseme. Lakini sitakuwa nita shida. Lakini mbona shemeji anajifanya hivi? Sasa vile mimi nilikuwa namtamani. Itawezekana kweli? We, lakini lazima tu niseme. Siwezi ona dadangu anaumia. Lakini nikisema shemeji anaweza mfukuza tena wapi? We, sasa nitafanya nini? Jamani, haki dada ulinisaidia sana. Sijui hata kama angekuwa mimi sijui ningekuwa wapi.
Maisha ni hivyo, maisha ni kupambana.
Haki ulinisaidia, by the way, asante tu sana, nakurudishia tu asante. Hata hiyo kazi ikifanikiwa tu nipate, najua sitakuacha bure. Lazima tu nikumbuke kwa sababu penye umenitoa, umenitoa kwa shimo sana.
Wewe wacha ning'ang'ane, bado nang'ang'ania tu sahii mambo. Hata stress yenye niko nayo kwa kichwa ni stress tu yako, bora upate tu kazi. Kila kitu itakuwa tu sawa. Na ule bwanako bado anakupigianga simu?
Ule hata nipigiangi simu, sijui alifanya hivyo akimaanisha ama hata sijui.
Na in case sahi akupigie simu ati anakuomba msamaha, unaweza fanya nini?
Hata siwezi kubali kwa sababu zile alinifanyia. Hey, yaani nakwambia nilikuwa na struggle. Hata siwezi kubali hata kidogo. Hata anaweza tu lia lakini hata siwezi kubali. Kwa sababu zile alinifanyia, hata siwezi kusamehe mtu.
Babe, nimeamua tukuleta mpaka kwako.
Nimeamua nianze na surprise hapa kwangu.
Kunipa ya nyumbani kwanza. Ndio tuende nyingine.
Yeah.
Nimefurahi by the way. Nimeshukuru sana. Babe, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.